Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mabingwa wa nchi wakiwa wametoka tayari kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, sasa wanarejea kwenye mashindano ya ndani. Ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Hii leo moja kwa moja wanacheza na wadogo zao Africa Lyon. Ni mchezo ambao unatazama kwa umakini, ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 za jioni siku ya leo Ijumaa. Lakini pia kocha Didier Gomes da Rosa amefanya mabadiliko machache, au tunaweza kusema ni mabadiliko makubwa, ni tofauti na kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa siku ya hii leo, Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo wa kutumia 4 2 1 2 1, yani mabeki wa 4, viungo wawili huku, lakini pia wakiwa mawinga wawili, kiungo mmoja mshambuliaji, lakini pia na mshambuliaji. Hebu tuende tuangazie kikosi ambacho kinakwenda kuanza hapo baadaye dhidi ya Africa Lyon. Nambari 1, Beno Kakolanya, golikipa ambaye amekuwa hana nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora wa Aishi Manula alionao. Hivyo Beno Kakolanya amekuwa anatumika kwenye michezo au kwenye mashindano mengine ambayo mara nyingi yamekuwa ni kawaida kwa upande wa Beno Kakolanya. Anaanza kwenye kikosi cha kwanza kwa hii leo, anaaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Nambari 2, Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anaendelea kuwemo kwenye kikosi cha kwanza licha ya kucheza kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini kocha Didier Gomes da Rosa anaendelea kumwamini, hivyo moja kwa moja atacheza nambari 2 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Africa Lyon. Lakini pia nambari 3, Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga hii leo moja kwa moja atacheza nambari 3 kutokana na ubora ambao anao. Mohamed Hussein Tshabalala ana kiwango bora sana, hivyo inamuia ngumu kwa upande wa Gadiel Michael kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye mashindano kama haya Azam Sports Federation Cup, moja kwa moja Gadiel Michael anapewa nafasi ya kuanza kuonyesha kile ambacho anacho. Nambari 4, Erasto Edward Nyoni, mkongwe ambaye muda kadhaa hatujamuona kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Hivyo hii leo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Lakini pia nambari 5 atacheza Kennedy Juma. Tunafahamu ubora wa Kennedy Juma, jinsi ambavyo amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, licha ya kutopata nafasi kutokana na uwepo wa Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango, lakini bado Kennedy amekuwa ni beki mwenye ubora wa hali ya juu, hivyo hakitapotea kitu kwenye mchezo wa hii leo. Hivyo kwenye eneo la ulinzi ukitazama tayari unaona kuna mabadiliko kadha wa kadha kutokana na mechi yenyewe. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mkabaji, yani namba 6, anarejea Jonas Gerard Mkude kwa siku ya hii leo. Tangu asimamishwe ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba au asimamishwe na uongozi wa Simba, hajaonekana uwanjani. Hivyo kwenye mchezo dhidi ya Africa Lyon, ili kuweza kurikava vizuri na arudi kwenye ubora wake, hivyo Jonas Gerard Mkude anaaminiwa kucheza kwenye mchezo wa hii leo. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa na msaidizi wake ambaye atacheza namba 8 ambaye ni Saidi Hamisi Ndemla. Saidi Hamisi Ndemla tunafahamu amekuwa ni mtu ambaye yupo kwenye ubora kuchagua engo pale ambapo wanamwachia nafasi ya mbali. Ukimwachia nafasi ya mbali Saidi Hamisi Ndemla, basi atakuangamiza. Hiyo ni moja ya sifa ambayo anayo. Lakini pia kiungo mshambuliaji, yani namba 10, atacheza Ibrahimu Ajibu.
Didier Gomes da Rosa anaendelea kumwamini Ibrahim Ajibu, ambapo kwenye michezo hivi karibuni Ibrahim Ajibu hajaweza kupewa nafasi, lakini pia kwa upande wa Didier Gomes da Rosa naye pia kwa upande wake anampa nafasi aweze kuonyesha kile ambacho anacho. Hivyo Ibrahim Ajibu atacheza namba 10, lakini pia winga wa kulia atacheza Perfect Chikwende. Perfect Chikwende ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa wapo kwenye ubora wa kawaida, hivyo bado kwa upande wake hajaonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakitegemea. Hivyo kwenye mchezo wa leo inaweza ikawa kwa upande wake akaonyesha kile ambacho anacho. Hivyo Perfect Chikwende anataka kuwaonyesha mashabiki wa Simba kwamba yeye ni moja ya mawing ball kuwahi kutokea ndani ya Tanzania. Hivyo kwenye mchezo wa leo anataka kuwaonyesha Perfect Chikwende atacheza namba 7, lakini pia winga wa kushoto atacheza Miraji Athumani Sheva. Miraji Athumani Sheva kwenye kombe la Mapinduzi alikuwa na wakati mzuri na kuweza kuchukua ufungaji bora, lakini baada ya hapo nafasi yake imekuwa ni finyu kutokana na uwepo wa wachezaji wengi na wachezaji wengi wenye ubora, na ndiyo maana anashindwa kupata nafasi ya moja kwa moja. Lakini pia eneo la ushambuliaji anacheza Meddie Kagere MK14. Mchezo dhidi ya Al Ahly akupewa nafasi ya kuanza moja kwa moja. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa anamwamini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Africa Lyon. Hivyo moja kwa moja Meddie Kagere atacheza. Nirejee kikosi alafu pia utoe maoni yako. Simba ataweza kuwin dhidi ya Africa Lyon? Beno Kakolanya 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Gadir Michael, 4 Erasto Nyoni, 5 Kennedy Juma, 6 Jonas Gerard Mkude, 7 Perfect Chikwende, 8 Saidi Hamis Ndemla, 9 Meddie Kagere, 10 Ibrahim Ajibu, 11 Miraji Athumani Sheva. Unaweza pia kutoa maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia na kukitazama kupitia Swahili Media. Mimi naitwa Chicharito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.